Mmesikia kila siku bungeni tunasema tuna upungufu wa mafuta ya kula, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Sasa nataka niwapeni wote tu tutafakari. Mimi nimechaguliwa kuwa mbunge mwaka 2015. Nimeingia bungeni. Tulikuwa na kina Njeza, kamati ya bajeti na mabackbencher. Na mimi nilikuwa nasema kweli yani. Kila siku upungufu wa mafuta. Kila siku upungufu wa mafuta. Kila siku upungufu wa mafuta. Mjadala umeenda, nimeingia Wizara ya Kilimo. Nikaanza kuwauliza wenzangu, tuna upungufu wa tani ngapi za mafuta? Tukaambiwa kwamba tuna upungufu wa wastani usiozidi tani 400,000. Za nini? Mafuta ya kula. Okay. Mafuta ya kula tunayala kutoka kwenye nini? Tukaambiwa alizeti, pamba, karanga, kori, mawese, katajatajwa mbegu, dawa, nani, mazao yanaweza kutupa mafuta. Nikawauliza swali, majumbani kwetu tunatumia nini sana? Wajua mnaweza mkaanza kutaja mavitu hapa ambayo wanakula watu wenye magonjwa maalumu na nini. Sisi ukienda kwa muuza chips anatumia mafuta ya karanga kutengeneza chips. Tume rule out, tunataka kuweka nguvu kwenye mazao mangapi? Alizeti na mawese. Sasa ili uweze kuyala mafuta ya mawese, kwanza mche ule ukue kwa miaka miwili mitatu, uvune, ukachakate, upate crude oil, si ndio? Kwa hiyo tutapiga mark time miaka mitatu ya kuweza kuzalisha crude oil metric tons 400,000. Itatuchukua dahari kufikia hapo, si ndio ndugu zangu? Zao rahisi ni zao gani? Alizeti, ambalo linakuwa kwa siku ngapi? Miezi mitatu, siku 90, si ndio ndugu zangu eh? Sasa tukisema kwamba tunaendeleza mawese, na waziri mkuu amefanya kazi kubwa sana ya kupusha ajenda ya mawese, na tunagawa sana miche, sawa? Na kama kuna mtu anatokea Kyela hapa hivi karibuni tutawapa miche ya bure wakulima wa mawese Kyela. Lakini wakivuna hao watahitaji kufanya primary processing, ipatikane crude, crude iende ikafanyiwe refinery ndio tupate mafuta. Tutachukua muda mrefu. Twendeni kwenye alizeti. Kauliza swali, metric tons 400,000 zinahitaji mbegu za kuingia viwandani tani ngapi? Yaani ili nipate mafuta huku metric tons 400,000, kiwanda kinahitaji mbegu za kuchakata tani ngapi? Tukasema kwamba ekari moja tukitumia wastani wa kawaida wa kilimo chetu cha Kitanzania, mbegu bora na nini, mkulima anapata tani moja maximum ya mbegu, sio mafuta, mbegu. Tani moja ya mbegu inakupa 0.35 mpaka 0.42. Yaani ukisaga tani moja ya mbegu inaweza ikakupa lita 350 mpaka lita 420 za mafuta. Sawa ndugu zangu? Kimahesabu ili kupata metric tons 400,000 tunahitaji kuvuna mbegu shambani milioni 1.3 mbegu za kwenda viwandani, tani milioni 1.3. Tani milioni 1.3 zinahitaji eneo la kilimo kiasi gani? Tunahitaji ekari milioni 1.3. Ekari milioni 1, kama kila eka itatupa tani moja. Sasa ili tupate tani moja, hatuwezi kuzipata kwa hizi mbegu walizolimia baba zetu na babu zetu na bibi zetu. Tunahitaji mbegu bora tani ngapi? Nikauliza swali nikajibiwa, ekari moja inahitaji kilo 8 ya mbegu. Kilo 8. Nikawaambia asanteni. Piga milioni 1.3 zidisha mara 8, maana yake tunahitaji tani 10,000 za mbegu ya alizeti.
Si ndio mahitaji, ndio hesabu. Si ndio ndugu zangu? Na wiki ijayo mimi naita kikao cha ASA, TARI, TOSCI, wazalishaji private wa mbegu na wa importers wa mbegu za alizeti, na kikao nao hapa Dodoma. Nataka tutafanya hesabu ukutani hapo. Clear, open. Kwa hiyo kama tunahitaji metric tons 10,000, tuna mbegu aina hizi nazisikia mimi mwanafunzi na waziri wangu wa kilimo na mimi tumedhamiria nataka tuhesabiwe kwa ajili ya mafuta. Na mimi niwahakikishieni tutahesabiwa kweli. Yaani ni heri tukaanguke, lakini lazima tujaribu. Kwa sababu kama tunahitaji tani 10,000, tumefanya computation, uzalishaji wetu wa ndani ni tani ngapi za mbegu? Kila mtu ananipa jibu lake. Kila mtu anatupa nini? Lakini tukichumia zile mbegu ambazo zitatupa yield ndogo ya 0.35 kwa tani, ambazo mnazihitaji zile za ASA record kwa bei tutahitaji kama bilioni 42 investment kuweza kupata hizo mbegu. Tukiinvest bilioni 42, maana yake tunaondoa tatizo la nini? La mafuta. Lakini kuna mbegu hybrid ambayo inasemekana inauzwa shilingi 30,000 kwa kilo hii. Swali la kujiuliza, huyu mkulima ana uwezo wa kununua kilo 8 kwa 30,000? Hawezi. Si ndio ukweli huo ndugu zangu? Kilo 8 kwa 30,000 yani ni 240,000. Kwa hiyo sisi tunafanya nini? Tutakutana na wanunuzi watu wa uzalishaji wa mbegu ili tujue mbegu za ndani tunazozalisha ni kiasi gani. Naambiwa ni wastani wa tani labda 1000, 2000, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunasema tuna tani 2000. Mahitaji yetu ni tani ngapi? 10,000, tuna deficit ya tani 8,000. Tutatangaza tenda hii. Tenda hii moja kupitia ASA tutaagiza gap ya mbegu wakati tunajenga capacity ya ndani ya kuzalisha. Tukizileta zile mbegu tunawaita wanunuzi wenye viwanda. Wewe Huseni Mount Meru, uwezo wako kwa mwaka ni kiasi gani kuchakata? Kadhaa anatupa. Ili uweze kupata hizi mbegu unahitaji ili upate input hii nani raw material haya unahitaji tani ngapi ya mbegu za kwenda shambani? Kadhaa mbegu hizi hapa. Wagawie wakulima. Wagawie wakalime kwa contract. Wakulima wanapewa kwa mkataba hizi mbegu. Tutawapa kwa mkataba at subsidized rate. Mmenielewa? Lakini kila kiwanda, halafu yeye akishapata zile mbegu akizichakata, sisi tutarudishia gharama huku kwake juu. Mkulima ataenda shambani atapata mbegu, na tumesema tumechagua mikoa mitatu ya kufanyia majaribio na ndio tutakayofanyia majaribio ili tuone tumefanikiwa. Lakini baada ya namuona nani ananiangalia, Manyara inaweza ikaingia. Umeelewa? Kwa hiyo tutachukua mikoa hii ya Central Corridor. Tumekaa na wale Pixars na wengine. Kwa hiyo tutafanya namna hiyo kutatua tatizo. Sasa njia hii ndio tunataka tutatulie tatizo la Pareto. Hawa PCT na yule bwana Pytech na yule Tan Extract, tujue hivi viwanda vyetu vitatu vinahitaji Pareto tani ngapi kwa mwaka. Vikisha tuambia, tuna work backward kujua, je, wakulima wanaozalisha hiyo Pareto wapo? Ni kina nani? Hawa watahudumia kiwanda hiki, hawa watahudumia kiwanda hiki, hawa watahudumia kiwanda hiki, bei ya mkulima itakuwa hii. Tunaelewana ndugu zangu? Ubora wa Pareto tunaotaka ni huu. Sawa? Mikataba inasainiwa, halmashauri inasimamia. Sijui tumeelewana? Ili tuweze kuperfect hii system, na hii hatuwezi kuiperfect sisi Wizara ya Kilimo peke yetu, ni lazima tufanye kazi na nyinyi.
Mimi na passion ya pareto kwa sababu nimeenda kuisoma na kujifunza. Nilikuwa namshangaa Njeza anaijadili pareto kila siku bungeni, namuona huyu jamaa vipi mzee, mbona anajadili kitu cha tani 2000? Lakini nimeelewa what is pareto, na nataka niwaambieni the future and potential ya pareto is very high. Na mimi nataka niwaombe nyinyi wanunuzi, mko watatu, jengeni mahusiano. You can sit down and become a good friends. Msifanyiane sabotage huko. Yeah? Mmenielewa? Lakini lazima mjenge mahusiano, na waombeni sana. Na sisi kama serikali we will protect you. Hatutaruhusu investment ya mtu ipotee. Everyone investment will be protected. Na Wizara ya Kilimo sisi hatuna kazi kama hatutowalinda wanunuzi wa mazao ya kilimo. Tutawalinda kwa gharama yoyote. Mmenielewa? Lakini jamani, tutawalinda kwa gharama yoyote. Leo PCT kaenda kuweka vitalu vya mbegu Songwe, si ndio? Kaenda kuanzisha vitalu vya mbegu Songwe. Wakulima wa Songwe wameanza kugaiwa kwa ajili ya kupanda pareto. Mmenielewa? Lakini we must protect investment yake pale. Lazima tuilinde kwa sababu ndio kapeleka. Na mimi nataka niwaombe Pai. Pai Tech yupo? Yes, Pai. Invest kwa farmers. Work backwards. Mmenielewa ndugu zangu? This country is very huge. Na nyinyi Pai mngekuja kuniomba ushauri kabla hamjawekeza Mbeya, ningewaambia jengeni Dodoma. Kwa sababu it's easy to go to Manyara. Mmenielewa lakini? Yeah, yani nataka nasema ni ukweli, me I'm very transparent. Mimi naongea na nyinyi openly hapa, siongei kama waziri, naongea kama mdau mwingine yoyote. Na sisi Wizara ya Kilimo mkituona tunaleta masheria na mautaratibu unajua ukikaa kwenye V8 unahisi maisha yote ni kama V8. Nyinyi mnatakiwa mtuambie ukweli, mtusaidie. Inawezekana sisi tunaamua from the desktop analysis, lakini sio field activities. Kwa hiyo kuna mambo tumekubaliana, na waombeni sana tuhakikishe tuna reform pamoja hii sekta. Na kikao hiki kiazimie kwamba tunatengeneza listi ya wadau watakaohusika na zao la pareto, na tutakuwa na annual conference ya wadau, na council yetu ihusishe kina nani. Mmenielewa ndugu zangu? Tuwe tunakutana kila mwaka kwa ajili ya kujadili sekta yetu na kuwekeana malengo ya mwaka unaofuata na kukubaliana namna ya kutatua changamoto za sekta ya pareto. Niwaambieni, this is the most valuable sector. Leo tukianza kuexport pests inayotokana na pareto, this country revenue yake kwenye uchumi itabadilika sana. Tuache kuwaza kuuza maua. Tumuuzie PCT na Pytech na Tan Extract, tumuuzie maua, aki extract akiuza, tuhakikishe tunapata malipo ya pili kutokana na ubora wetu. Mnanielewa? Lakini wakulima watafanikiwa kupatikana hilo kama mtakuwa kwenye umoja. Lazima mjenge vyama vyenu vya msingi, mjenge chama kikuu hiki, halafu msichague wanasiasa kwenye hivyo vyama. Chagueni wakulima wenzenu. Mnanielewa? Lakini unaweza ukamkuta mtu ni activist kweli kweli, anaiongelea labda pamba pareto, alafu ukimwambia shamba lako liko wapi, yeye hana. Mnanielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo tulikubaliana mambo hayo, tulikubaliana uanzishwaji wa contract farming na zoning, tulikubaliana masuala ya AMCOS, tulikubaliana research and development. Jambo jingine ambalo tunaliweka kwenye to do list yetu ni kutengeneza mkutano wa wadau ambao utahusisha mwisho namna gani tutagharamia uendeshaji wa sekta. Ukienda kwenye pamba kuna mfuko wa kuendeleza pamba. Ukienda kwenye tumbaku kuna mfuko wa kuendeleza nini? Ukienda kwenye korosho kulikuwa kuna export levy. Mmeona pale walikuwa wanatushughulikia kweli, wanaitaka wakulima wa korosho export levy yao.
Mmenielewa? Lakini lazima tukubaliane kwamba sisi Pareto tunafanya nini? Tunafanya nini? Kwamba tunaanzishaje mfuko wa kuendeleza zao la pareto ambao utachangiwa na sisi wenyewe wakulima, utachangiwa na serikali kuu, utachangiwa na wafanyabiashara. Ndio kwingine wanafanya. Ndio kwingine wanafanya hivyo. Lazima tufikiri namna hiyo. Na waombeni sana sana. Jamani, huu ni mkutano wangu wa tatu. Nawaomba sana, hata kama nitaondoka, hata kama nitafanya nini? Nitaondoka. Mambo ya msingi tuliyokubaliana msimu uliopita, kikao kilichopita, lazima tujue yamefikia wapi na kila jambo liwekewe deadline. Mfumo wa zoning na contract farming tujue unatakiwa umekamilika by when. Tukubaliane by when. La pili, mifumo ya kutengeneza mikataba inatakiwa iwe imekamilika kufikia lini? Sawa? Lazima tujue mahitaji yetu ya uzalishaji, kuvifanya viwanda vyetu vifanye kazi mwaka mzima vinahitaji volume kiasi gani. Labda niulize PCT mfano, what is the volume annually you need?
6,000 tons.
Tani 6,000. Haya, Pytech installed capacity
2,000.
2000. Tan extract.
1,000.
Kwa hiyo tafsiri yake sisi tunatakiwa tuzalishe tani 9,000 kwa mwaka. Tani 1000. Sasa hivi tunazalisha tani ngapi?
2400.
2,000.
Na 300.
Haya, 2,300. Sawa ndugu zangu, huu ndio wastani, si ndio?
Yeah.
Tani 2,300. Haya, swali la pili, ubora tunaotaka kuufikia wa hizi tani 9,000 si unajulikana, si ndio? Hapa nina kakaratasi
Taratibu.
ndio tunataka tutatue hayo mzee Mushi. Nimeonyeshwa hapa. Hii ndio karatasi nimeambiwa ya ubora. Sawa? Kwamba sumu inatakiwa ifike 2% mpaka 2.10%. Sawa? Ambayo itampa mkulima bei. Hizi si ndio bei eh?
Ndio bei hizo. Hizo ndio bei mheshimiwa, hizo.
Hizi 3,000 na kitu.
Ndio bei kulingana na ule ubora sasa hizo ubora ndio.
Kwa hiyo hapa kuna bei zake kutokana na nini? Na ubora. Si ndio ndugu zangu? Na tulikubaliana kwenye mkutano uliopita mfumo wa kupima ubora. Sawa? Na maabara namna gani tunafanya. Na naamini bodi utatoa maelezo kwenye kikao hiki mfumo wa maabara na namna gani wakulima. Mimi nimeleta maua, lazima nijiridhishe kweli hichi nilicholeta ni kina 2% ya sumu, si ndio? Kwa sababu bila kufanya namna hiyo tutakuwa tunaishi katika mazingira haya haya tunayoishi. Kwa hiyo tunahitaji tani 9,000. Swali la kujiuliza, hatuna tani 9,000. Tatizo ni nini? Tatizo ni wakulima?
Sio.
Tatizo ni nini? Tija. Tatizo ni mfumo tulionao, si ndio, wa kilimo chetu. Tatizo ni hatujaamua kutatua mambo ya msingi. Kwa hiyo mimi kikao hiki nataraji kitanisaidia siku ya mwisho mtuletee matokeo kwamba malengo yetu ni kupata tani 9,000. Je, hizi achaneni na yale tuliyotangaza kwenye mpango wa miaka 5. Kwanza nilimwambia huyu Akio, wewe mbona unajiwekea malengo ya kimaskini? Wakati mkurugenzi wa bodi ya pamba anawaza tani milioni 1, akiwa anawaza eti malengo kufika 2025, tani ngapi umejiwekea?
Lakini mheshimiwa walikosea. Waliweka 3,200, walikosea ilikuwa 5,000.
Umenielewa lakini? Kwa hiyo yani Akio, kwani pareto inakuwa kwa miaka mingapi?
Miezi 3.
Yaani toka naipeleka mbegu kuiandaa kwenye nasari mpaka naipeleka shambani muda gani?
Jumla yake miezi 5 au 6. Miezi 6 ndio standard.
Tuseme hivi 8 miezi.
Nane.
Haya, PCT tani 6,000 kiwanda sikipo. Nani Pytech 2000 metric tons kiwanda sikipo.
Kipo.
Tan extract 1000 metric tons, kiwanda sikipo. Sasa maana yake viwanda vipo, si ndio jamani? Tunahitaji malighafi na kuzizalisha hizi malighafi zinahitaji miezi 8. Sawa? Zinahitaji nini? Sisi tunaweza tukafa, alafu kwa Mungu huku tumeishi kwa shida jahannam, na kwa Mungu tukaenda kuishi kwa jahannam vile vile, kwa sababu we have been given everything. Mnaelewa? Lakini yani tunajadili kuna mazao hatuhitaji kujadili masoko. Hey, ni kama mafuta, yani soko liko. Nchi ina upungufu wa mafuta ya kula, alafu tunajadili bado soko la alizeti. Sasa utajadilije soko la alizeti wakati kuna upungufu wa mafuta ya kula? Tunajadili soko la pareto wakati soko lipo, viwanda tulivyo navyo havina raw material. Sasa kikao hiki kinatakiwa kijibu swali, by when tuna tani 9,000 za wakulima? Mbegu ya kuzalisha tani 9,000 ili mbegu apelekewe mkulima inahitaji muda gani? Varieties zipo? Kwa hiyo ni issue ya multiplication. Eti mtu hatari dada, varieties unazo?
Ndio.
Kwa hiyo wewe unahitaji kufanya multiplication tu.
Ndio.
Tukikwambia kwamba ili kuzalisha tani 9,000 za maua, mbegu tunataka tuwe na tani ngapi
Kama kilogramu tani 1.8 zitatosha.
ya mbegu ili tupatie maua tani 9,000?
Ndio. Ndio.
Ili tupatie maua tani 9,000
Ndio. Unachukua zile tuseme, kwa sababu ekari moja inahitaji nusu kilo ya mbegu kwenye ekari moja.
ambayo hiyo eka moja inatupa maua kiasi gani?
Itatoa maua kuanzia kilo 600 mpaka 1000 kama atatunza vizuri.
Chukulia kima cha chini, tupe kima cha chini 600, si ndio?
600. 600. Ndio.
600. Kwa hiyo tunahitaji tani 9,000, sawa?
Ndio.
Tunazidisha mara 1,000, si ndio kimahesabu hivi, ili tupate kilo. Tani 9,000 mara 1,000 maana yake ni kilo milioni 9. Si ngoja kwanza, kilo milioni 9, sawa?
Unagawanya.
Haya si ndio maua?
Ndio.
Lakini sisi shambani tunahitaji nusu kilo ili itupe kilo 600.
Nusu kilo kwa ekari. Ndio.
Kwa hiyo kwanza tunagawa productivity ambayo ni kilo 600, sawa? Ina maana ekari 15,000 ndio zitalimwa, sawa?
Ndio.
Ekari 10,000 na ndio zinatakiwa zitupe kilo mia ngapi?
500.
Kilo 9,000, nani tani 9,000. Sasa hizi ekari 15,000 tunatakiwa kuzidisha mara 0.5, sio?
Ndio.
Ili tupate mbegu. Maana yake mbegu tunahitaji kilo 7,500. Au nimekosea?
Hizo 1,000.
Ekari moja inahitaji nusu kilo na ekari moja inatupa kilo 600.
Hapana. 300. 300.
Inakupa ekari moja inatoa maua kilo 600.
Oh, on average 300, kilo 300.
Si ndio nayezungumzia? Yule ndio mtaalamu wa kioo.
Ndio.
Whatever the case, si, whatever the case, nataka kikao hiki kinijibu swali hili.
Kwa variety.
Tunahitaji mbegu kiasi gani kwenda shambani? Finish. Ili nipate tani 9,000 za maua. Sasa TARI atuambie ili azalishe hizo mbegu anahitaji nini? Multiplication tunafanyia wapi? Lazima tuwe na haya majibu. Multiplication tunafanyia wapi? Je, tukifanyia multiplication Mbeya, hiyo mbegu ikitoka Mbeya itaweza kuexist kwenye kilimo cha mkoa wa Manyara? Ikolojia ya Manyara, mbegu inayoenda ni sawasawa na inayoenda Ludewa? Haya ni nyinyi ndio mnatakiwa mtujibu sisi. Sawa? Mimi nitakachowasaidieni ni namna gani tutazalisha mbegu. How can we finance that?
Hiyo ndio itakuwa kazi yangu, ili mbegu iende kwa wakulima, ili tupate tani 9,000. Na hizi tani 9,000 lazima tujue ni wakulima gani wanazalisha, na viwanda hivi viwe na makubaliano chini ya usimamizi wa ofisi ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya katika wilaya husika. Kwa njia hii tutaondoka kwenye matatizo. Lazima tu develop a practical solution. Ni heri tujue kwamba tumefeli kuzalisha mbegu ya Pareto, ndio maana tunapiga mark time kwenye 2000. Kwa sababu we should put efforts. Lazima tuweke nini? Effort. Nataka niwaambieni wakulima. Mkulima wa pamba mwaka huu hajatoa shilingi 100 kupata mbegu. Hajatoa shilingi 100 kupata dawa. Amepewa vyote, ameenda shambani. Alivovuna tukalipia kwa mnunuzi. Tunaweza kudesign that kind of solution. Tukazalisha mbegu, tukawagawia wakulima wetu wa Pareto, wakazalisha, wakamaliza, gharama ya ile mbegu tukaichukulia atakapompelekea mnunuzi wake kununua. Asiende benki kukopa kwa riba. Mmenielewa ndugu zangu nachowaambia? Hapa kuna mnunuzi, hapa kuna mkulima. Tunachohitaji ni karatasi tu. Na karatasi hiyo ni mkataba wa kilimo na kuuziana. Ule mkataba unageuka fedha. Kilimo ni biashara. Niwaambieni ndugu zangu, kilimo ni nini? Biashara. Leo tuna finance sekta ya korosho zaidi ya bilioni 60. Mkulima hajatoa 100. Lakini jembe lako lile na zao unalozalisha na mnunuzi wako, mkataba mlionao nyinyi, ule ni fedha. Sisi tunaita banks tu, tunawaambia benki, okay, huyu ni msambazaji wa pembejeo, mpe LC, atalipwa baada, kwa sababu tunaangalia nature ya zao. Kwenye pamba ni tunatoa siku karibu 270 mpaka 300, ndio tunajua kwamba kuanzia shambani mpaka kuvuna mpaka kuuza na mkulima kupata pesa. Kwenye korosho hivyo hivyo, kwenye tumbaku hivyo hivyo. Tutaangalia cycle ya Pareto toka mkulima anaingia shambani, anatunza zao, anavuna, anampelekea mnunuzi. Umenielewa? Anapata pesa, ndio analipa gharama zake za nini? Za pembejeo. Tukifanya namna hiyo tutaendesha kilimo chetu bila stress. Na itakufanya wewe, kwa sababu saizi unaweza ukawa mnaenda kuchukua mbegu, bana Hussein, hivi una mbegu hapo? Naomba niende nazo shambani, si ndio? Au mnapataje mbegu? Si zile zile mlizonazo mna recycle? Au eti mnapata wapi?
Hapana, tunaletewa na kampuni, tunakuja kusia nyumbani.
Mnakuja kusia nyumbani.
Ndiyo.
Na kampuni anakuletea wakati yeye kama PCT uwezo wake wa kuzalisha wa ku process tani 6,000, lakini anapata tani, saizi unanunua tani ngapi?
2100. Nanunua kama 90% ya Pareto inayokuwepo, lakini sio kwamba imetosha.
Umenielewa? Lakini haitoshi. That is only 25% ya installed capacity ya kiwanda. Hawezi kuwazalisha, hawezi kuwapeni bei nzuri kwa sababu capacity ya kiwanda chake inakuwa utilized only 25%. Maana yake there is no economies of scale, hawezi ku reduce cost of production, maana yake they cannot offer you good price.
Nalo yatoka.
Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nataka tuondokane na hii vicious cycle of poverty. Yaani haya mawazo ya umaskini umaskini tuondokane nayo. Na niwaombe wakurugenzi, naamini mmeandaa block farm areas. Kama mmeandaa, twendeni tukawape wakulima hapa. Unajua siku moja Mheshimiwa DC nilikuwa nimeenda wilaya moja, sitaki kuitaja. Nikasikiliza mpango unawasilishwa mbele yangu na mkurugenzi na mkuu wa wilaya na watu wa mkoani kwenda kuwagawia eneo wakulima eka moja moja. Yaani wewe unaye design kumuondoa kwenye umaskini, tayari na wewe unawaza kimaskini kwamba mkulima ana haki ya kuwa na eneo la eka hii. Yaani ukimwona babu hapa, unaona huyu mzee hawezi kuendesha shamba zaidi ya eka moja.
Develop areas za block farm system. Sio dhambi hata halmashauri mkilima. Kuna dhambi gani? Mkaon wenyewe shamba lenu. Badala ya kuwapa vijana 10% kuwa madereva wa bodaboda. Ngoja kwanza DC. Namuonea yule pale kwa sababu ni rafiki yangu. Wewe halmashauri yako 10% umegawa shilingi ngapi?
Ni milioni 122.
Asilimia ngapi zimerudi? Tuwe ukweli wa Mungu.
Kama asilimia 72.
Zingine default, si ndio?
Ya, tunaendelea kuzifuatilia.
Unaendelea na unawezekana anazifuatilia kwa mahakama. Mmenielewa lakini? Mnapimwa na waziri wa TAMISEMI mmekusanya mapato kiasi gani? Si ndio wazee? Tutaongeza kigezo, mmeondoa umaskini watu kwa kiasi gani? Sio umekusanya mapato shilingi ngapi? Hayo mapato umekusanya kwa kukamata bodaboda, umewatupa ndani, kukamata hapa, mtu alikuwa na kagunia kake kamoja kama mahindi, umemzuia. Na sisi tumesema, marehemu alisema magunia 10, si ndio? Yasitoze ushuru, lakini hatujawaletea waraka. Kwani mna waraka? Hamna. Sasa mapato kwenye bajeti kina Njeza na mimi tukikaa tunasema achaneni na ile, kusanyeni tu, si ndio? Let's think productive. Twendeni kwenye production. Sio dhambi ukichukua 10% ya halmashauri ukafungua pori, ukawapanga vijana heka 10 10 wakulimie pareto, hela yako inarudi, kwa sababu atakuja either Pytech au nani ana mkataba na wewe kwamba hizi hekari 200 ni za pareto, nimewapanga wakulima wangu, saini mkataba kabisa. Wakulima wamepewa ardhi, unawaletea mbegu, wanapanda, wanavuna, wanamuuzia, wewe unachukua hela yako imerudi. Mimi jimbo langu hamna mashamba, kwa hiyo sisi tunagawa bodaboda. Umeelewa? Lakini ukweli huu kwamba lazima tufikiri tofauti. Chukueni, hebu naombeni nyinyi wakurugenzi mlioko hapa ambao mnalima pareto, chukua 10% yako safari hii, ipeleke kwenye uzalishaji. Think of that. Sio dhambi kuwa na shamba. Sio dhambi kuwa na nini? Shamba la halmashauri. Kwa sababu ukilima, ukivuna, unauza, mnaweka kwenye mapato yenu. Let's think transformation. Tuanze kutafakari namna hiyo. Hawa wakulima hawawezi kuwa na ardhi. Mzee, wewe una shamba la eka ngapi? Umeona mzee hapa? Ana nusu eka tu huyu mzee. Nusu eka. Lakini ukimwambia tafuta eneo la eka 5 hawezi kupata kwa sababu atauziwa, si ndio? Hana. Lakini serikali za vijiji zina uwezo wa kutenga maeneo kwa kutumia halmashauri. Tengeni ekari 200, halmashauri inasafisha, inawapanga wananchi, wewe eka 5, wewe eka 10, wewe eka ngapi. Lima. Mko hapo wakurugenzi, kabla hamjarudi halmashauri zenu, nendeni hapo Manyoni. Mkamwangalia yule mkurugenzi wa Manyoni alichoanzisha kile block farm ya korosho, si ndio? You can do that kwa mazao mengine. Anzisheni block farm za mazao mengine. Na sisi, mimi mtu akija kwangu akiniambia Hussein na block farm ya pareto, njoo mimi nitakutafutia fedha za kukusaidia kutoka Wizara ya Kilimo. Nitagombana na hawa, nitamtafuta katibu mkuu, nitaenda ofisi ya waziri wangu, nitampigia magoti, tutafute hela tukusaidie ili watu wako uwapange pale. Tufikiri tofauti, na waombeni sana sana. Kwa hiyo tuna conclude kusema kwamba kikao hiki lazima kituambie tunafikiaje tani 9,000, tunahitaji seed kiasi gani, na hizo tani 9,000 zitavunwa wapi. Lazima tuwe tuna hizi taarifa. Tukubaliane tuna develop mfumo wa ushirika, tunautengenezaje? Tukubaliane tunaendeleza mfumo wetu wa research, huyu bwana aripoti kwenye hichi kikao. Tukubaliane kwamba tunaenda kwenye contract system, lazima tutengeneze guiding na framework ya contract system. Tukubaliane wadau ni kina nani wa zao la pareto, tuwataje kwenye kanuni. Hata kama kanuni haiwataji sasa hivi, mimi na wao hawa tutakaa kutafuta njia ya kuwafanya hao ni wadau. Mkurugenzi mlokuja DC, kwani umelipwa na bodi ya pareto kuja hapa?
Hatujalipa.
Kuna nani kalipwa na bodi ya pareto kuja hapa? Wakurugenzi si mmejigharamia?
Ndio.
Yes. Hao watu watajigharamia. Ofisi ya rasi, nyinyi watu wa rasi, si mmejigharamia?
Ndio mkuu.
Yes. Pareto inalimwa Iringa, Hamna ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa hapo. Pareto inalimwa Mbeya, au wame crash, wamevamia tu, hawakualikwa. Na mimi nilivyoambiwa nimewaambia njooni mshiriki kwenye kikao. Kwa sababu mimi na bodi hatuna mashamba, mashamba yako mikoani na wilayani. Kwa hiyo we cannot avoid umuhimu wa local government authority kwenye kutransform kilimo hiki. Ni lazima tuwashirikishe. DC ndiye msimamizi wa shughuli pale za serikali. Hivi niwaulizeni swali, tunaendaga tu kuwafuata ma DC. Niliwaambia wenzangu wa Pamba, siku amko sikimuibia mkulima ndio unampigia Mheshimiwa DC, wakulima wako, wakulima fulani wameibiwa hapo. DC anatoka pale na polisi na nini kwenda kumtafuta mwizi, lakini wakati wa kuandaa zao hayumo. Mnanielewa? Lakini that's the truth, si ndio? Ndio maana nataka niwaambieni ukweli kabisa, kama Wizara ya Kilimo, Wizara ya TAMISEMI, kwa kuanzia sisi wawili hatutokuwa na vision moja, hatuwezi kubadilisha kilimo cha nchi hii. Mkurugenzi huyu kawekewa target ya makusanyo, na siku hizi wanaambiwa usipokusanya halmashauri inafutwa. Haki ya Mungu ni kuambia hawezi kupoteza muda kwenda shambani. Kama halmashauri yake iko kwenye barabara kubwa, atakuwa na mageti kila baada ya mita 200 kukamata watu, kwa sababu lengo tulilomwekea halina mahusiano ya moja kwa moja na uzalishaji. Sasa sisi tuyaache yale malengo ya TAMISEMI yaendelee hivyo hivyo, sisi tuwe tuna vikao vyetu. Bwana Mbulu, mwaka huu umezalisha tani ngapi ya pareto? 100. Tujiongezee mwakani, nataka ufike tani 300. Tufanyeje? Mbeya vijijini, kwa sababu sasa hivi mzalishaji mkubwa ni Mbeya vijijini, lakini ndio kuna vurugu nyingi. Nataka niwaambieni mazao haya ndio yana tabia hiyo. Vurugu ya pareto iko Mbeya vijijini, vurugu ya pamba iko mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, ndio zinaongoza hizo. Vurugu ya korosho iko mkoa wa Mtwara, mnanielewa? Lakini vurugu ya kahawa iko Karagwe na Kyerwa, ndio wazalishaji wakubwa. Lakini pareto bora iko wilaya gani?
Makete na
Na pareto bora iko wilaya gani? Mkulima bora wa pareto alitoka wapi?
Makete.
Mwaka gani? Mwaka huu.
Mpaka sasa hivi miaka miwili
Kwa hiyo wilaya bora ni wapi? Makete. Lakini wilaya inaongoza kwa uzalishaji Mbeya vijijini.
Mbeya. Quality ya chini.
Si ndio? Sasa kwa sababu kuna vurugu, na nataka niwaambie msimlaumu mkulima wa Mbeya vijijini, kwa sababu hana uhakika.